Rais Mteule wa Marekani Donald Trump ni kama hajakata tamaa kuhusiana na lengo lake la kuifanya Canada kuwa sehemu ya Marekani baada ya kuchapisha picha ikionyesha ramani ya Canada ikionekana kuwa ni sehemu ya taifa hilo. Wakati Trump akichapisha ramani hiyo, mamlaka nchini Canada zimemjia juu na kumjibu kuwa lengo hilo halitokaa litimie katika ulimwengu wa sasa. Trump amechapisha picha hiyo kwenye mtandao wake wa Truth Jumanne Januari 7, 2024, huku akisisitiza kuwa anaamini baada ya uamuzi wa Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau kutangaza kujiuzulu wadhifa huo unaongeza uwezekano wa taifa hilo kuwa jimbo la 51 la kiutawala la Marekani. Trudeau alitangaza uamuzi wa kung'atuka madarakani juzi kwa alichokielezea kwenye vyombo vya habari kuwa ni kuibuka kwa migogoro katika serikali na ndani ya chama chake cha kiliberali, yani Liberal Party, jambo linalohatarisha uhai wa taifa hilo. Kufuatia uamuzi huo, Trump alichapisha ramani inayoonyesha Marekani na Canada ikiwa ni taifa moja bila uwepo wa mipaka inayotenganisha mataifa hayo. Baadaye Trump aliendelea kwa kuchapisha picha inayoonyesha ramani ya mataifa hayo yakiwa yameungana, huku ikiwa imepakwa rangi ya bendera ya Marekani, huku ikiambatanishwa na maneno "Oh Canada". Tovuti ya Russia Today imeripoti kuwa Trump alipofanya mkutano na waandishi wa habari nchini humo alisema Marekani inaweza kutumia nguvu yake kiuchumi kuwameza majirani zao hao wa kaskazini, yaani Canada, huku akitishia kuongeza kodi madhubuti kwenye bidhaa zao. Kufuateni hiyo mistari inayoonyesha mipaka ya taifa lenu, ifuteni na Marekani, halafu mtaona namna ilivyo nzuri endapo mtaungana na sisi kwenye masuala mengi hususan ya kiusalama, Trump alisema, namnukuu. Mwisho wa kunukuu. Muda mfupi baada ya kauli hiyo ya Trump, Waziri Mkuu wa Canada aliyetangaza kujiuzulu Justin Trudeau alichapisha kwenye ukurasa wake wa X, yani zamani Twitter, kuwa namnukuu, hakuna hata chembe ya nafasi duniani na kuzimu kuwa Canada itakuja kuwa sehemu ya Marekani. Mwisho wa kunukuu. Kauli ya Trudeau iliungwa mkono na Pierre Poilievre ambaye ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Canada, Conservative Party, akionya kuwa namnukuu, haiwezekani Canada kuwa jimbo la 51 la Marekani. Mwisho wa kunukuu. Pamoja na kutolea nje pendekezo hilo la Trump, wanasiasa nchini Canada wanasisitiza juu ya kuendeleza mahusiano kati ya mataifa hayo wakati huu ambao taifa hilo linaelekea kwenye uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Uamuzi wa Trudeau kujiuzulu wadhifa huo pia alieleza kuwa umechangiwa na kupungukiwa mvuto ndani ya chama chake, jambo linalohatarisha kuwa huenda akasababisha kushindwa kwa chama chake katika uchaguzi ujao. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.